Mitaa inatueleza, alafu mitaa inajieleza kwamba sasa hivi sanaa inatengeneza ajira kwa vijana wengi ambao wanafanya sanaa. Sanaa imejigawanya katika makundi mengi sana. Kuna watu ambao wanafanya music, music ni sanaa. Kuna watu ambao wanachonga vinyago ni sanaa. Kuna watu pia ambao wanachora picha mbalimbali, nazo ni sanaa. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Leo nipo na Gucci, moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri kabisa ndani ya jiji la Dodoma. Niaje lakini kama mishe.
Aise poa kama kawa mzee wangu. Aise tunamshukuru Mungu.
Gucci ni mfanyakazi wa serikali, uko pale TANROADS nini na vitu kama hivyo. Upo tena kwenye music, haileti kashikashi wala shida fulani.
Naweza kusema imekaa sawa tu, hamna changamoto zozote kwa sababu na mambo yangu ya sanaa mara nyingi sana studio naingia usiku, lakini pia kazini pale naingia saa 2:30, naingia saa 2 kamili kutoka saa 10:30. Obvious kuna weekends, kuna likizo pia kama umenizingatia nimeachia ngoma yangu mwezi uliopita nilikuwa niko likizo, kwa hiyo nimefanya movement vizuri kabisa, nimefanya promotion za nguvu kabisa, nimehakikisha platform zote nimefikisha kazi yangu. Kwa hiyo sidhani kama inaingiliana. Iko sawa, imekaa sawa kabisa.
Na ukifika pale ofisini nini, umenyonga zako suti kiafisa, alafu wale jamaa wenzio, wafanyakazi wenzio wanajua kwamba da, huyu jamaa unajua anaimba mwanangu. Unapofika pale kwanza wanakuambia
Mimi niseme naendelea tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu watu ambao wanafanya nao kazi pia wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wananisupport sana kwenye sanaa. Nimekuwa kimya na wao ndo walikuwa na kiu kabisa, bana mzee, mbona upo kimya, unaachia kazi lini? Yaani wana shauku mimi nifike mbali ili wajivunie mimi. Ndio maana kwa mfano juzi amekuja Harmonize, nimekuwepo pale wafanya kazi wenzangu na wamefuatilia tukio zima na yani unakuwa proud, yani unaona kabisa da huyu dogo bana tuko naye. Kwa hiyo ni watu ambao wanajisikia yani wananiombea mafanikio nifike mbali zaidi ili wajivunie mimi. Kwa hiyo sina changamoto yoyote pale ofisini. Akifika pale unaona da huyu jamani tafanya naye kazi lakini ana upande wake wa pili huyu bwana. Yeah.
tisha, ni mtu mbaya.
Yeah. Yeah, obvious.
Nakubali. Sasa ikija ikatokea kwamba una show alafu pia mishemishe za kazi zimekubana nini kiasi fulani pale, unatumia mbinu gani?
Kuna ruhusa, kuna system ya kuomba ruhusa pia, lakini mimi huwa ni mtu wa kupima sana. Napima ni sehemu gani ni sensitive zaidi kwa sababu kazi ninayofanya mimi naipenda sana. Yaani mimi ukinichunguza kwenye moyo wangu vizuri, mimi nikifanya kuna kitu kinaitwa steel design, nime design daraja limekaa pale najisikia proud sana kwa sababu ni kitu ambacho nimekisomea na ninakipenda kweli kweli. Kwa hiyo nitapima. Kuna kupima umuhimu pia, kuna kupima lipi lina faida. Yeah. Na obviously siku hizi mambo yanafaa. Siku hizi mheshimiwa ameturahisishia bwana, ndege zipo. Kwa hiyo dakika 0 naenda sehemu nafanya tukio langu narudi kama kijatokea kitu.
Unapima uzito ni. Okay. Uliachia track yako mpya na video. Mr Blue aliposti, Songa pia aliposti, Chemical aliposti, Nai aliposti. Kitendo cha wasanii wakubwa kuposti kazi za wasanii wachanga, kuna kitu ambacho kinaongezeka.
Mimi kwanza nakuwa proud sana, alafu inaniongezea kujiamini fulani hivi. Yaani imani naona kabisa kitu ninachokifanya ni kikubwa sana. Unajua wasanii ambao wako kwenye platform, wapo kwenye mainstream, sasa hivi kuchukua kitu chako kuweka kwenye peji zao, basi ujue hicho kitu ni kikubwa sana. Hamna mtu sasa hivi anapenda kuchafua page yake, au sio bana? Tukimzungumzia mtu kama Mr Blue ni legend. Mpaka amechukua teaser yangu ameiweka kwenye page yake ya Instagram. Ni kitu kikubwa sana. Mimi naweza kusema, naweza kuizungumzia hiyo kama ni moja kati ya blessings ambazo zinaendelea kupita kwa upande wangu. Mr Blue ni msanii mkubwa, nimeanza kumfuatilia, mimi ni shabiki yake toka nikiwa mdogo kabisa. Lakini ameonyesha kunisupport, yani ameshow love ila kweli kabisa, kwa sababu Mr Blue mimi namba yake sina, hatujuani, tuseme kwamba tunafahamiana au labda nilimpigia simu bro bro nisaidie, ameshow love. Na director ndo alimtumia ile teaser, akamwambia bana, kwa sababu director ambaye nimeshoot naye pia ni director ambaye anafanya sana kazi na Mr Blue. Kwa alitumia, alivyoiangalia akasema dai bana, hii audio imejaa sana hii, alafu video na yenyewe ni kali sana. Huyu dogo anajua kuna kitu ndani ya huyu dogo. Kwa hiyo hata hatukutegemea kama atapost, kwa sababu naye alikuwa, yani mimi nimeachia leo, kesho yake pia naye kuna kazi yake alikuwa anaachia. Kwa hiyo mimi siku expect kama anaweza kuweka kwenye page yake, nikiwa najua kabisa kwamba kesho kama ana jambo lake huyu bwana hawezi kuweka la kwangu, lakini Hamadi bwana kaiweka pale na katia tu maneno mazuri sana. Kwa hiyo inaniongezea mimi nguvu, najua kabisa kitu ninachokifanya ni kikubwa, kwa sababu legend amepitisha, mimi nani bwana?
Usipitishe. Songa pia una mawasiliano naye.
Songa naye mawasiliano naye sina, maskini ya Mungu. Kuna bwana anaitwa nani? Kuna bwana anaitwa Balozi wa Mvumi, Ima Sadala, ni mtu wa media, yeye ndo alimtumia.
Naye Songa alipost, alishow love tena caption kaandika mwenyewe. Mtu kama Nai ndo niliwasiliana naye, lakini Nai naye nilivyomtumia tu teaser, kwa sababu nilimwambia Nai bwana kuna kitu changu nataka unisogezee Instagram. Akasema nitumie kwanza hicho kitu. Nilivyomtumia tu comment ya kwanza, wow, very nice. Yani kitu kizuri, yani alipost, yani I say yani
Kwa hiyo muziki mzuri unajieleza, muziki mzuri unatembea wenyewe.
unatembea, yani situmii nguvu kabisa, situmii nguvu. Sasa hivi hapa tunavyozungumza kuna TV kubwa Dar es Salaam zina shauku ya kucheza. Japokuwa mimi bado naenda kwa plan, au sio bwana, nilikuwa namaliza hapa Dodoma kwanza, alafu mjini nitaenda mwenyewe. Kwa hiyo japokuwa wao wanataka wacheze.
Okay. Umetumia uzalendo mkubwa sana nyumbani kwako.
Nyumbani kwanza, nyumbani kwanza.
Umefanya audio na Bin Laden, mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya kazi na wasanii wakubwa sana. Ufanyaji wa kazi ulikuwaje na kile kitete? Unajua sometimes unakutana na mtu alafu na kitete kwamba da, huyu jamaa ashafanya kazi na Roma, huyu jamaa kashafanya kazi na nani sijui. Kuna kakitete fulani hivi.
Obvious, unajua mkifanya kazi na producer ambaye tayari ana nafasi, afu wewe ni msanii mdogo na kwa da, yani hata kumrekebisha unakuwa unaona da, huyu bwana akafanya kazi na wasanii wakubwa. Yani hata kumwambia bana hapo tia kitu unakuwa una, lakini Bin Laden bwana ni mtu ambaye ni very humble. Yani tumefanya session yangu ilikuwa mimi ya usiku mzima, tumekesha studio. Anapiga chords, naandika, baadaye tuna relax, tunapiga story kabisa za kawaida. Yani nimefanya kazi kwa kurelax sana, afu beat alivyoianza tu nikaona kwamba yes, hiki ni kitu kikubwa. Naye mwenyewe anakuambia bana, mimi sinaga kazi ndogo mzee. Kwa hiyo mimi nadhani nitaendelea tu kufanya na watu ambao wako kwenye nafasi, kwa sababu ndio wananipa chachu ya kufanya vitu vikubwa. Ukiangalia hata kwa upande wa kwenye video production pia sikupata nguvu kubwa sana kwenye kushoot, kwa sababu director alikuwa anajua anachokifanya. Yaani tukifika location moja anapiga shot zake kadhaa za kueleweka, anasema usichoke msanii wangu, tuondoke. Tunahamia sehemu nyingine. Yaani na enjoy yani.
Kwa hiyo utoki jasho taratibu.
Afu akikuonyesha unaona kabisa this thing is very big.
Okay.
Ukiangalia mwenyewe unaona kabisa hichi kitu ni kikubwa sana.
Kufanya kazi na producer mkubwa au director mkubwa kuna tengeneza nafasi ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kabisa actually.
Kwa nini?
Unajua watu unajua unapopeleka kitu chako watu wanaangalia kwanza. Je, production ya audio imefanyika wapi? Production ya video nani amefanya? Au sio bana? Ukishakuwa umefit kwenye hizo sehemu mbili, watu wanakuwa na imani kabisa nawe kwamba kitu kitakuwa kikubwa. Yaani unaonekana uko serious. Unajua tusifanye mambo ki underground sana, muda mwingine inabidi tufanye mambo makubwa. Kwa hiyo mtaji inabidi utumike, inabidi utumie nguvu ili uweze kuonekana, au sio?
Mtaji inabidi utumie.
Kwa hiyo mimi siogopi kabisa, yani mimi nitaendelea kuwa face, yani watu ambao wako kwenye nafasi mimi ndo nitakuwa na deal nao sasa hivi. Yeah.
Na producer gani ambao sasa hivi unapenda uje ufanye naye kazi?
Mimi sio sasa hivi tumeshafanya booking, nataka naenda kufanya kazi na Kimambo. Kimambo, lakini kuna producer mmoja japokuwa management haijaniambia, lakini kuna producer mwingine mkubwa nimefichwa, lakini kwa sasa hivi naenda kufanya kazi na Kimambo. Naweza kusema hivyo.
Kitu ambacho nimenote kwako ni unapenda sana kupush vitu vyako, alafu unapenda kusimama, hutaki makundi. Sasa hivi kuna record label nyingi sana ambazo zinasimamia wasanii. Ni sehemu gani ambapo utaona kwamba sahihi wewe kwenda na watu wakakusimamia na wakakupush muziki wako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Unajua record label zenyewe huaga kwanza zenyewe zinaangalia ni kitu gani zinataka, usio bana. Huwezi kwenda kutafuta nafasi sehemu, wao lazima wakuone, alafu waone kabisa tunahitaji hii material ndo wakuchukua, usio bana. Kwa sasa hivi mimi kitu kikubwa ninachoweza kukifanya kwa sasa hivi ni kuonekana, ni kujitokeza, watu wanione. Kwa sio record label tu, kuna watu ambao, kuna mameneja wapo ambao wako kwenye mainstream wanatafuta wasanii ambao wako serious. Kwa hiyo huku niliko hawezi kuniona, ndio maana unaona natumia nguvu kubwa sana kujitokeza ili niweze kuonekana. Hata kusaidiwa pia inakuwa rahisi. Lakini record label nyingi natamani kuingia, nyingi sana ambazo naona ziko serious. Unajua ukishakuwa unasimamiwa unakuwa utumii nguvu kubwa sana kwa sababu uko kwenye management. Msanii unakuwa kazi yako kuingia studio.
Ikatokea ambayo labda wewe unawiwa kwamba da, nikikaa pale nahisi nita push hizi harakati sana.
Obvious sasa hivi kwa Tanzania hapa record label kubwa ambao kila msanii anatamani kuwepo ni Wasafi. Yani hiyo iko wazi. Iko wazi. Na mimi mwenyewe nina shauku ya kuwa pale kwa sababu ni sehemu salama.
Sio kwenye
Lakini Konde Gang pia ndio sasa hizo zingine tunaanza kuzi mention. Konde Gang pia kuna Kings Music pia. Lakini mimi ukiniuliza namba moja mimi nakwambia Wasafi mzee, sitaki kuwa mnafiki yani. Hiyo inainyoosha kabisa ieleweke.
Sasa hivi siasa pia wasanii wanaingia kwenye siasa.
Mfano mzuri pia unao akina Professor J, akina Sugu, sasa hivi Mwana FA. Labda kwa upande wako harakati za muziki zikisimama vizuri, jina likikaa vizuri, unaweza pia ukaingia katika upande wa siasa.
Unajua kitu kimoja mimi napenda watu waelewe. Unajua uongozi ni talanta ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, au sio? Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia talanta ya kuimba ambayo ndio nimeigundua sasa hivi, au sio bana? Sio kila msanii anaweza kuwa kiongozi. Kwa hiyo hao ambao wamepata nafasi maana yake walikuwa na talanta mbili, walikuwa na ni msanii pia, lakini pia ana talanta ya uongozi. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu amenijaza talanta ya uongozi ndani yangu na bado sijaigundua, huko mbele nikipata nafasi na nitawatumikia wananchi vizuri. Lakini kwa sasa hivi siwezi kusema chochote na siwezi kwa sababu eti ni msanii eti nikawe tena kiongozi. Siwezi, yani utakuwa ni kufuata mkumbo ambako obvious for my side huaga sinaga hicho kitu. Lakini hapo baadaye kama nitakuwa nimejazwa talanta ya uongozi basi nitawaongoza.
Sasa hivi upcoming wengi wakitoa ngoma mbili tatu, nataka niachie EP, wakitoa kitu kidogo, nataka niachie EP kwako.
Sasa hiyo kwa wasanii wachanga kutoa EP mimi naweza nikaita kama ni mkurupuko, au sio bwana? Kwa sababu yani usifuate tu mkumbo, kwa sababu Harmonize ameachia EP, Ibra ameachia EP, na wewe unataka uachie EP. Wewe bado unatafuta nafasi, unataka uachie EP. EP ni ngoma kama sikosei kuanzia 4 hivi. Unajua ngoma moja kwanza inatakiwa utoe ngoma moja watu waizingatie nyimbo yako moja. Ukitoa nyimbo nyingi msanii mdogo unawachanganya wananchi, au una nafasi wewe bado ya kufanya hivyo vitu. Fanya kwanza, jitokeze watu wakuone kwanza. Mimi kwa kweli sasa hivi nitaendelea kutoa single single. Sasa hivi na plan za kufanya collab na msanii mkubwa. Hiyo collab na uhakika wa 100%, Mwenyezi Mungu atie baraka zake, itanisogeza, itanifikisha mahali pazuri. Nikishakuwa msanii mkubwa sasa ndio nitaanza kufuata hizo protocol za EP na nini. Watu wanaweza kusikiliza ngoma zako 3 4 kwa siku moja na zote zikawa kubwa. Lakini kwa sasa hivi mzee, nitadanganya umma bwana. Na siwashauri kabisa wasanii wadogo kutoa EP, msikurupuke ndugu zangu.
Okay. Game la Dodoma limepoa, unakubali unakataa?
Ni kweli game limepoa kweli.
Sasa ujio wako wewe sasa katika game hili la Dodoma na game la Tanzania kwa ujumla, unaweza ukachangamsha game la Dodoma, vijana akachangamka na kaendelea kufanya kazi kama kaa.
Kwanza ni sasa hivi mimi nimeachia ngoma yangu hii kwa sababu kwa sasa hivi mimi sidhani kama kuna ngoma zaidi ya Niongeze, kwa sababu audio kali, video kali. Yaani imewashtua. Na wasanii wengi wamepita, wameangalia, wameona da huyu mtu amefanya kitu kikubwa, na pata taarifa kuna wengine baadhi wameanza kunizungumzia. Nimesikia mtu kama Breeze ananizungumzia huko. Nimepata taarifa wa Nkungu Music, nimepata taarifa zake ananizungumzia zungumzia, lakini mimi niseme tu kitu kimoja.
Bizo wa Mkungu.
Kama unanizungumzia huko nizungumzie in a positive way, kwa sababu mimi sina jambo dogo, na kitu ambacho mimi naamini kwa mji huu wa Dodoma sasa hivi sidhani kama kuna msanii amejaa kama Gucci. Sijui, sioni yani. Kwa hiyo yeyote ambaye anajaribu kuni attack inatakiwa awe kwanza amejaa kwanza kwenye akili, alafu awe na kipaji cha kutosha. Yani ahakikishe kuna vitu yani hapa, yani kwa sababu mimi nimejaa, ninaposema nimejaa, nimejaa kweli yani. Yani nimejaa kweli kwa sababu nikianza sitaki kumention, lakini nikianza kumention vitu ambavyo nimewazidi kipaji, nimewazidi appearance, nimewazidi performance. Mimi kwenye show zangu mzee, yani nimewazidi vitu vingi sana, alafu mimi nafanya mambo yangu kwa kurelax, yani nimewazidi brand. Mimi huwezi kunikuta kwenye madaladala huko, yani na brand jina langu nalijua, lakini kiangalia wao wako huko wanahangaika hangaika. Kwa hiyo kama kuna mtu anajaribu kuni attack, inabidi uje vizuri mzee. Mimi niko sawa sana. Alafu mimi kwa sasa hivi I'm too old kuanza kushindanishwa na wasanii wa Dodoma, kwa sababu nimekaa nimeshafanya observation, nimeona amna wanachokifanya. Wengi wanapiga piga tu maji. Mimi sasa hivi nitafurahi sana at least watu waanze kunicompare at least na Moni, at least huko mbele. Mimi sifikirii tena hapa watu hawafanyi, hamna challenge zozote. Na mimi nahitaji challenge. Sijaona challenge kabisa. Kwa hiyo kwa hapa Dodoma mimi nadhani wataamka. Mimi nataka niwaonyeshe kwamba inawezekana. Inawezekana na inawezekana kweli. Yeah.
Tukutane baadaye. Ngoma ya pili inaitwa Niongeze.
Niongeze.
Kwa project ambayo inakuja inatoka lini na ngoma itaitwaje, kama itakuwa vizuri kuisema pia.
Okay. Kwa sasa hivi kitu ambacho naweza kusema, nimeachia ngoma yangu inaitwa Niongeze, ndo ambayo bado sasa hivi iko kwenye charts. Mipango iliyopo sasa hivi ni kuisogeza ngoma iwe kubwa ili tufikie mafanikio.
Alafu tutakuja kama kuna jambo siwezi kulisema sasa hivi, lakini kwa sasa hivi sitaki kuwachanganya sana mashabiki sana. Tustiki kwanza kwenye Niongeze, ni bonge moja la ngoma, watu waendelee kui-request, kuisikiliza, lakini mambo makubwa yanakuja, naweza kusema hivyo. Kuna mambo tu makubwa yani.
Okay. Guchi, ukiingia katika account ya YouTube ukiandika Guchi, kuna wasanii wengi pale wanakuja. Moja hapo kuna Gucci mdada mmoja hivi anafanya music pia na I think yuko Nigeria. Sasa majina haya kufanana, auhisi kama itakupa shida watu kukufahamu kama bwana mimi naitwa Guchi, ingia YouTube pale andika Guchi.
Unajua mimi waga mpaka nimeamua kujiita Guchi, waga sifanyagi vitu vyangu kwa kukurupuka. Yaani najiamini yani, na majina kufanana sio tatizo. Ndio maana kuna mtu anaitwa Techno, au sio bana? Na Techno ni kitu ambacho kilikuwepo. Ndio maana kuna msanii anaitwa Roma. Roma ni kitu ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo kikubwa ni wewe sasa. Sawa, kuna Guchi mbili. Guchi gani na maajabu? Yaani ndio hicho kitu mimi ninachokiamini yani. Yaani mimi naamini kwa sababu mimi si jina langu, ndoto zangu sio kulifikisha jina langu tu liishie Afrika. Mimi jina langu nataka nilipeleke duniani mzee wangu. Trust me, nakwambia leo nalipeleka duniani. Kwa hiyo kama kuna Gucci Gucci huko nyingine wajue kabisa kuna Gucci ya moto inakuja. Alafu mimi Gucci yangu ina abbreviation nzuri tu ambao wananchi wanaweza wakaielewa, kwa sababu toka nimeanza muziki wangu nimekuwa ni mtu wa kupiga hatua. Kwa hiyo Gucci yangu mimi ukitolea maelezo utapata kitu kinaitwa the growing up chipukizi. Ukiunganisha pale unapata Gucci.
Okay.
Yeah.
Ndio asili ya jina lako.
Ndo asili ya jina langu. Kwa hiyo sijakurupuka, yani ni jina ambalo tu limesimama vizuri na linaenda kuwa kubwa, na namshukuru Mungu watu wanaanza kulizoea midomoni mwa watu, linaanza kukaa vizuri.
Cha kumalizia Guchi, sasa hivi watazamaji wanakutazama pia kupitia Uhondo TV, na unaweza pia ukatoa neno moja hivi watu wakaendelea kukufuatilia labda social networks na vitu kama hivyo.
Okay. Sasa hivi naweza kusema kwa yote ambaye anafuatilia Uhondo TV, mimi ni msanii ambaye nachipukia, lakini na maajabu mengi sana. Kwa hiyo watu waendelee kunifuatilia. Sitaki kuwa mwongeaji sana, ila nataka tu kuahidi makubwa yani. Na siwezi kuyaongea, mimi nitafanya kwa vitendo, au sio bana? Kwa hiyo yoyote ambaye anafuatilia sasa hivi aendelee kunifuatilia. Niko sawa sana and very serious for this shit. Kwa hiyo Instagram napatikana kama Guchi 1993, Facebook napatikana kama Guchi 1993, obvious Twitter pia napatikana hivyo hivyo. Kwa hiyo ukinisogelea kwenye page hizo utakuwa na more updates, na unaenda kusubscribe YouTube channel yangu inakwenda kama Guchi Official. Pale hauwezi kukosa kitu. Kila kitu ambacho nitakuwa na release utakuwa unakipata. Kwa hiyo that's all I can say.
Nakubali sana. Huyo ni Guchi. Inawezekana Guchi ni upcoming artist wa kwanza kutembelea gari. Au unasema
Yeah, obvious brand ni kitu yani ni mimi mzee ndio maana ninavyowaambia kwamba vijana kwamba mnapojaribu kupambana na Gucci, Gucci amejaa, yani yuko vizuri yani.
Guchi ana mitonyo.
Mimi viasi mimi yani unajua nikwambia kitu kimoja.
Yes.
Wasanii wa Dodoma da sijui niliwekaje, lakini sitaki kuwakashifu, lakini mimi ningeweza kusema labda wajitahidi pia sana pia kutafuta vipato, au sio? Ukikaa ukimsubiria fulani aje kusaidie kwenye talanta yako ni issue, kwa sababu anaweza akaamua kusaidia au usikusaidie. Kwa hiyo tujikite pia kwenye utafutaji pia, ili hata mnavovimba, kwa sababu nimepata taarifa wanavimba eti unakutana naye anajifanya kama hakujui. Sasa kwa lipi yani? Inatakiwa unapovimba huo una kitu ambacho unavimbia. Sasa kama hamna kitu unavimbia, unavimba kitu gani? Tafuteni hela vijana. Yeah.
Guchi ameua utata, moja kati ya maartist ambao upcoming artist alafu anapush ndinga. Lakini kikubwa sana endelea kumfuatilia katika platform zake ambazo amekwambia ili uweze kumsogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lengo la Guchi kuwepo hapa kuzungumza vitu vyote hivi ni kutafuta support ili aweze kufikia pale ambapo yeye anatarajia, lakini pia aweze akajisogeza mwenyewe pasipokuwa wewe ambao anatazama kuweza kumsogeza kwa namna moja au nyingine. Guchi ana maneno mengi sana pia, hata jina la Guchi ameweza kulifafanua hapa. Next time tutakujuza ni kitu gani kingine ambacho Guchi amekuja nacho Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nenda pale katika YouTube ya Uhondo TV, andika Uhondo TV, subscribe, like, comment, share. Unaweza pale ukatucheki nini mastori na vitu kama hizo utayapata pale. Leo tulikuwa na Guchi. Guchi amemaliza utata kutokea Dodoma, Domsil Kongwa. So next time tutakuja na kitu kipya pia kutoka kwa Guchi. Endelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kesho nao ni siku wanangu, au mnasemaje?